Mpenzi wangu, huyu ni Miriam. Tunaweza kumfungulia kweli? Si atakuja kuleta vurugu hapa? Kiukweli mimi siko tayari kabisa kwa ajili ya vurugu. Mimi naona tumwache tu akae hapo nje. Atatafuta mahali pa kwenda kupumzika mpaka mimi nitakapotoka huku ndani.
Hiyo michezo ambayo unataka kucheza wewe Melissa, sitaki kuicheza tena. Leo hii nataka umfungulie, atambue kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, ajue kwamba mimi simtegemei yeye peke yake. Sio mwanamke ambaye naweza eti nikaumiza akili yangu kwa sababu yake. Yeye ni changudoa kama walivyokuwa machangudoa wengine. Nilikomokota yeye naweza kupata mwanamke mwingine yoyote. Alikuwa anataka tu pesa zangu. Kwa hiyo leo lazima aelewe.
Lakini mimi na wasiwasi. Ataniona kama msaliti na hataweza tena kunielewa. Hataweza kuniamini. Ina maana hutotaka tena niweza kumfuatilia na kuweza kumchunguza, kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yake. Ina maana mahusiano yenu yatakuwa yameisha kabisa na hautotaka kabisa kuwa karibu, kwa sababu iwapo tukifanya hivi na iwapo utataka tena kuwa karibu naye hautoweza. Akishagundua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, basi tutakuwa tumeharibu kila kitu.
Melissa, kama unataka kukaa kwenye maisha yangu, kaa kwenye maisha yangu, kwa sababu najua hata wewe ni sawasawa na hao wasichana wengine, ni sawasawa na kina Miriam. Kama aliweza kuwa rafiki yako, huwezi kuniambia wewe unaweza kuwa na rafiki ambaye hamwendani tabia. Kwa hiyo najua uko kwenye maisha yangu kwa sababu gani. Kama hutaki Miriam ajue, na wewe utaondoka na Miriam. Nataka alijue hili leo.
Mbona kama kuna watu wanabishana jamani? Ina maana atakuwa amemleta mke wake? Ah, hawezi. Labda atakuwa amekuja na mwanamke mwingine ili kuja kunikomesha Melissa, akifikiri kuna kitu chochote ambacho mimi nakiogopa. Ngoja nimsubirie. Ninachotaka ni yeye afungue tu mlango niweze kupata vitu vyangu na kisha niweze kuondoka. Sina kitu kingine ninachokihitaji kwake zaidi ya hicho.
Sasa unaonekana umekuwa binti mzuri, mpaka unaweza kwenda kazini. Nimesikia umeanza kazi we. Ndio jambo zuri. Sio kazi kunywa mapombe yasiyokuwa na faida, kwa sababu utakuja kujutia ujana wako. Badala ya kufanya kitu kilichokuwa na manufaa katika maisha yako, una kazi ya kunywa pombe, kuvuta misigara, kuhangaika hangaika. Hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa nayo. Lakini mimi nafurahi sana kuweza kukuona sasa hivi unaenda kazini kama mwenzio, na baba yako atakuchukulia kama mtu bora.
Yaani wewe mzee, sijui una kelele gani? Mbona unapenda kuniongelesha kama binti yako? Yaani unaona kama mimi na wewe tuna umaskini unaoendana? Eh? Atanichukulia kama mtu bora. Wewe unajuaje kama babangu anichukulia kama mtu bora? Unajua kuna vitu vingine vinashangaza. Unajiingiza katika familia za watu wakati wewe ni mlinzi tu. Umewekwa getini kama kikufuli ambacho kinakaa nje ya nyumba. Mzee, linda geti lako na achana na mimi kabisa. Maisha yangu mimi hayakuhusu, wala mimi sio ndugu yako.
Wacha nikwambie kitu kimoja we. Mimi utanitusi, lakini bado nitakwambia ukweli. Naweza nikawa sio ndugu yako, lakini naona vile vitendo unavyovifanya sipendezwi na hivyo vitendo vya uchokora. Hata ingekuwa binti yangu anafanya vitendo vya namna hiyo, ningeweza kumpiga mpaka niweze kung'oa hizo taya za mashavu. Ningeweza kumtikisa mpaka hiyo medula yake iweze kukaa vizuri. Wewe huoni raha wewe wenzako wakati wanaenda kazini na kurudi nyumbani kama wafanyakazi wa maana? Unafikiri tumependa kukaa magetini huko? Wazazi wetu walizembea.
Wacha kimbelembele na kisebusebu we mzee. Endelea na kazi yako. Umeshakuwa na kazi za getini mpaka umefikia uzee. Hakuna mahali popote ambapo unaweza kwenda. Na mimi sikusema kwamba mzazi wako awe maskini. Mimi sikusema hilo. Tafadhali. Tena upaswi kabisa kumuongelesha mtoto wa bosi wako namna hiyo. Eh? Umepatiwa kazi, inabidi uheshimu kazi yako. Kazi yako ni kufungua geti na kufunga geti na kunyamaza. We mtu mzima bwana. Naogopa kuja kukutukana niweze kuja kupata laana. Sitaki kabisa.
Na neno la mtu mzima ni la muhimu kwako, na ni bora ufunge mdomo hivyo hivyo, kwa sababu pindi utakapofungua mdomo wako ukaufungua vibaya, utakuwa mlinzi wewe.
Meku, mimi sikuelewi kabisa, hata kama ni masuala ya kazi, lakini unajitenga sana na mimi. Unajua tuna harusi iko mbele yetu, inabidi tuweze kukaa, wakati mwingine tuweze kuongea, basi hata kusalimiana vizuri. Hata katika simu sasa hivi unaonekana mzito sana. Meku, nini kinachoendelea? Mbona mimi sielewi jamani?
Nimekukosea kitu gani? Mbona kama ni mtu ambaye unataka kubadilisha mawazo? Ama kunioa mimi ni uamuzi ambao ulikuwa hujaupangilia? Nashindwa kuelewa.
Casablanca, huu ni wakati wa kazi. Tunatakiwa tufanye kazi. Hapa tuko sehemu ambapo tunaweza kukaa na kuanza kuongelea masuala yetu binafsi. Unajua kilichotukutanisha sote hapa ni kazi. Na hii kazi ikiwa haipo, sidhani kama tutakuwa tunakaa hapa na kuongea vizuri. Na kuhusiana na ndoa, kitu ambacho kiko miezi 6 ambayo inayokuja mbele ndio ambayo tukae tuzungumze sasa hivi. Casablanca, hebu kuwa serious kidogo na kazi. Unalegea sana katika kazi.
Mbona mimi niko serious na najituma sana hapa kazini. Sijui kama mlioni hilo. Lakini kiukweli mimi nafanya kazi tena zaidi, ukiangalia zaidi hata watu wengine. Lakini linapokuja swala la nyinyi, huwa mnaniona kama mimi sio mfanyakazi. Tafadhali Meku, nakuomba basi tukimaliza kazi basi tuweze kukaa sehemu, tuweze kuongea basi mambo mawili matatu. Mimi nimekukumbuka sana.
Casablanca, nimeshakwambia huu sio muda wa kuzungumzia mambo hayo. Mimi niko kazini na nina mambo mengi sana kuweza kufanya. Nadhani hata hapa tayari tumeshazungumza. Umeshazungumza na mimi na umeshasikia msimamo wangu. Umenisikia? Fanya kazi. Kilichotuleta hapa ni kazi. Hayo mambo mengine mimi siyajui kwa hapa kazini. Sawa? Nikiwa hapa kazini mimi ni bosi wako, ukumbuke hivyo. Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Sasa ulitaka mimi nikueleze nini? Yaani nianze kukuambia kwamba Nestori ni kaka yangu na yule unayemuona bosi mkubwa ni wifi yangu. Kwani nimekuja hapa kwenye matangazo ya vifo? Wewe unioni mimi nafanya kazi? Sikiliza nikwambie bidada, wewe fanya kazi, teseka, pambana, pambania maisha yako. Maisha kuja kutaka kujua huyu kaletwa na nani hapa, huyu ndugu yake unaenda vipi, hayo hayatakusaidia kitu chochote. Sote tunafanya kazi na mwisho wa siku kila mtu atakanyaga kubwa kubwa na kwenda nyumbani kwake. Utajiri ni wa wifi, sio wa kwangu.
Sidhani kama ni kwa ubaya. Nilitaka tu nijue mahusiano yako wewe na bosi, kwa sababu muda mwingi nakuona sana unaketi na bosi, unazungumza naye na nini, lakini ulinificha kwa hilo. Halina wasiwasi kabisa. Ni kujua tu. Na sio kwamba sifanyi kazi, mimi nafanya kazi zangu vile inavyotakiwa kufanya. Lakini ningependa tu kuweza kufahamu hilo, na maadamu nimeshafahamu hilo, basi halitoweza kunitatiza. Moana, mimi sio adui yako, ni rafiki yako. Na nashukuru sana kwa kunipokea vizuri pindi nilipokuja.
Rafiki yangu jamani, mbona imekuwa ghafla sana? Mimi ngoja nikwambie ukweli, mimi sina rafiki. Hapa tunakutana wafanyakazi tu. Tunafanya kazi ile inayotakiwa. Mambo ya kujifanya rafiki yangu hapa, alafu kumbe unanichonyota, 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 unanichota maneno, unatembea nayo. Mimi sitaki. Umenisikia vizuri bidada? We Victoria, fanya kazi yako. Wewe umeshaletwa HR. Pambana, zunguruka katika kiti chako, fanya yale yanayokupasa, wachana na mambo ya kutafuta marafiki kazini. Akitokewa sawa, asipotokea sawa, lakini using'ang'anize.
Hapana, lakini mbona kama unanichukulia kwa ubaya? Sio kwamba nang'ang'aniza. Nilipenda tu kujifunza kuhusiana na mazingira ya ofisi. Kwa sababu unapokuwa na mtu ambaye anakuelekeza mambo mengi kuhusiana na ofisi, kuna mabalaa mengine yanakuepuka, kazi unaifanya vizuri, kuna vitu vingine itabidi uvijue ni namna gani ya kuviendea na kuvifanyia kazi. Usinichukulie kwa ubaya. Mimi sina lengo baya wala nia mbaya. Tafadhali rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ugali haupiti katika kinywa chako eti kwa sababu ya kibao kata? Yaani unacheza na chakula, tunachachisha chakula, umekaa na kumlilia kibao kata. Hivi wewe nikuulize, wewe si mtu mzima wewe? Si mtu mzima mpaka makunyanzi yameanza kukutoka, halafu umekaa hapa na kumlilia eti kibao kata. Watu wamekaa hapa wanakubembeleza kama vile ni kitu cha maana, wamekaa hapa. Wewe kuna mapenzi ambayo huyajui wewe mpaka hapo ulipofika.
Faridi, mimi sijaomba kuzungumza na wewe. Najua kitu chochote kitakachotoka katika mdomo wako ni lazima kiweze kunikandamiza mimi. Hujui ni kwa kiasi gani nilikuwa nimeshamtanguliza mbele yule kijana kwa namna nilivyokuwa nampenda, lakini inaniumiza sana kwa vituko anavyonifanyia. Sijawahi kupata upendo wa dhati kutoka kwa mwanaume yoyote yule, hata wewe kaka yangu, kuweza kunijali kama dada yako.
Nimekuwa nikijipambania na kujisimamia nyakati zote. Nilizani kama nimepata mtu ambaye ananijali sasa.
Tena mimi nikwambie, omba Mungu usije ukakuta umetoka huko na maradhi. Hujapata mtu wa kukupenda. Unataka mtu wa kukupenda. Mimi nije nipoteze, niache kupenda pombe, nije nikae hapa eti dada yangu sijui amefanya. Wewe ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo wewe. Sikiliza nikwambie. Utakuja kuniletea aibu nyumbani kwangu. Sawa? Wewe una nyumbani kwako. Unataka kulia, unataka kujinyonga, unataka kujikanyaga, unataka kujichapa makofi. Nenda nyumbani kwako.
Faridi, najua hata wewe una roho tu kama Yasia. Hujawahi kutaka mtu aweze kuja nyumbani kwako na uweze hata kunipokea kwa mikono miwili, hasa katika hiki kipindi ambacho nimepondeka moyo. Unajua ni kwa kiasi gani ambapo nina maumivu. Yaani unaniombea kabisa niende nikajiue. Basi kakaangu kabisa Faridi, ulikabidhiwa na wazazi wetu kabla hata hawajafa uweze kututunza mimi na Sia. Lakini wewe ndo ambaye unatupatia mateso, tunakunyamazia kwa sababu tuko nyumbani kwako. Lakini wewe ni kaka gani?
Mimi ni kaka aina ya baskeli. Aina baskeli tena ambayo imekongoroka mfupa, ambao unaweza kukupatia tatanasi. Unataka niweze nikubebe? Wewe ni mtoto mdogo. Nilikabidhiwa na mama. Huyo mama na baba walinipa kitu gani? Si walikuwa masikini, wakafa na umasikini wao. Una kichaa wenda wazimu nini wewe? Fanya urudi nyumbani kwako. Sitaki hizo ngengengengenge hapa nyumbani kwangu.
Mami, we need to talk. Kwa kweli nimejitahidi sana kuweza kunyamaza, lakini naona Nitakuwa tu nafsi yangu naikaraisha. Niseme hivi, labda uweze kunielewa vizuri. Mazungumzo yako wewe na Mamdini niliyasikia. Niliyasikia vizuri kabisa namna mlivyokuwa mnaongea na kubishana. Najua kinachoendelea katika maisha yako. Sasa mama, ninachotaka uniambie ni kitu kimoja. Lini utamwambia baba kuhusiana na huyo binti yako?
Hivi nikuulize wewe Fina, are you okay in your mind? Unafikiri mimi ni mtoto mdogo kwamba unaweza kuja kunipangia ni muda na wakati gani ambao unaweza kufanya vitu vyangu? Kukuruhusu na kukupokea katika maisha yangu haimaanishi uweze kuniingilia kila wakati unapotaka, hata kama umesikia kitu gani. Hayo ni maisha yangu. Huwezi kujua nimeumia kiasi gani huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Umesikia we binti? Umeshachukua cheo changu na kukaa juu yangu. Kwa hiyo tafadhali.
Kitu usichokijua mami, maisha yako yana involve maisha yetu, mimi pamoja na dadi. Najua mimi sio your biological daughter, lakini unatakiwa uelewe kitu kimoja. Wewe ni mama yangu, tunaishi wote, umenilea tokea nikiwa mdogo, niko concerned. Kwa hiyo ndio maana nataka uweze kumweleza baba ukweli. Hakuna haja ya kuficha siri, na hayo mambo mengine ambayo unataka kuendelea nayo hakuna mtu atakaye kuzuia, lakini ni vema ili usije ukamuumiza babangu tena.
Kwa hiyo wewe uko concerned sana na kuumia kwa baba yako. Umeolewa na baba yako wewe, na masuala ya mimi na mtoto wangu yanakuhusu nini? Yatamuumiza vipi baba yako? Na nisiposema, what will you do?
Mami, I'm very sorry, lakini I will have to tell dad the truth. Sina kitu kingine zaidi ya kumwambia baba ukweli wote wa mambo namna yalivyo. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye anavaa ngozi ya kondoo lakini kumbe ni mbwa mwitu. Mami, unaigiza kwamba umebadilika, lakini in real life bado haujabadilika. Kwa sababu kwa mtu ambaye amebadilika ataleta kila kitu chake na kujiweka wazi, lakini wewe bado unajificha ficha. Hatujui ni mambo mangapi ambayo unayaficha.
Shut up. If you ever open your mouth na kumwambia baba yako chochote kile ambacho tunakizungumza hapa, I will do something to you ambacho hutakausahau katika maisha yako.
What will you do, ma'am? It is already too late. Ungetaka kufanya ungefanya, lakini kwa sasa hivi muda umeshapita na nyakati. Hivyo vitisho vyako haviwezi kunifikisha mahali popote. Kumbuka mimi nina nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo think. Na nimekupatia siku 3 tu baba ujue ukweli. The rest utalibeba mwenyewe.
Mume wangu, naomba nikushirikishe jambo ambalo naona natakiwa nilikamilishe ili Rian aweze kusimama na aweze kujitegemea mwenyewe. Namuona kama bado hajabadilika, anajificha tu katika kivuli ambacho sio cha kwake. Nilikuwa naomba mume wangu niweze kumpeleka kwa baba yake halisi ili aweze kuona yale maisha ya ufukara anayoishi, aweze kuona tabu ambazo babake alizokuwa nazo, ili aweze kujifunza na kuwa mtoto bora.
Unadhani hilo litasaidia kuweza kumnyosha Rian? Kwa sababu kama ni malezi mabaya, mimi na wewe tumechangia kwa kiasi kikubwa sana Rian kuwa vile, kwa sababu tulimbeba kama mtoto mayai na tulihakikisha hapitii changamoto yoyote akiwa katika mikono yetu, na ndio maana sasa hivi anaweza kufanya kitu chochote kile na wala hata ajali wala hata ana wasiwasi, anafanyafanya vile anavyojua yeye.
Mume wangu, niamini mimi, hilo litasaidia tena kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Rian tusipomuonyesha njia sasa hivi, tukisubiri akaenda zaidi, tutashindwa zaidi kuweza kumcontrol. Hapa alipo anajiona kila kitu kwamba anaweza kukipata vile anavyotaka yeye, tena kwa kutufosi sisi. Lakini tukimwonyesha kwamba sio rahisi kama anavyofikiria, atabadilika na kuhakikishia hilo.
Okay, kama unaona hilo linaweza kumbadilisha, mimi niko na wewe 100%. Lakini usije tu ukakuta kitu unachokifanya tukaweza kumharibu katika kiwango ambacho sisi wenyewe tukaja tukakijutia. Sia, benki zako na kila kitu tayari nimeshaachia. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya matumizi vile unavyoweza, lakini usizidishe matumizi please.
Nakushukuru sana mume wangu, asante kwa upendo, asante kwa kunijali, na nakuomba katika hili la Rian uweze kuniamini mimi.
Ina maana yule kaka atakuwa amenidanganya? Ina maana hatakuwa na vitu ambavyo ananiambia? Kidawa nisije nikajiingiza katika matatizo mengine. Nimemwambia mimi mtoto mdogo. Je, akinikuta mimi ni mtu mzima ndani ya mtoto mdogo, nitakuwaje? Inabidi niende kwa makini. Nikifukuzwa tena hapa kijijini, hata pakwenda sitokuwa nako. Kidawa nitabaki kama mtu niliyechanganyikiwa. Mjomba wangu ni kama vile anitaki pia. Mama, mimi nilikuwa nakufikiria tu wewe, na nilikuwa nafikiria kwa sababu najua kwamba una document za ile nyumba wanaokaa kina Mansuni. Nilitaka nijue pia uamuzi wako kuhusiana na ile nyumba. Utakwenda kuchukua nyumba yako, utaiuza ama utafanya kitu gani? Lakini pia mama, umemwambia kwamba Mansuni ni mmoja wetu. Je, iwapo itatokea changamoto yoyote utamwacha akae pale?
Mwanangu, mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, amenijalia watoto wenye hekima, akili, na pia Ana, umepigana sana kwa sababu yangu, umefanyika kama baraka kwangu. Mwanangu, maadamu umenipatia hii nyumba na ni ya kwangu, sioni sababu eti kukaa katika ile nyumba. Itanikumbusha vitu vingi sana, akiwemo baba yako, lakini pia bado siwezi kuiuza.
Kwa hiyo mama, utafanya nini na ile nyumba? Kwa sababu ni ya kwako. Na tukiangalia Mansuni tayari yupo na Mangi. Sidhani kama Mangi ataweza kumwacha Mansuni alafu Mansuni aje akae pale. Ama utawaruhusu Mansuni na Mangi waje wakae pale kwa sababu wamepanga, ama utaipangishia. Na mimi naona iwapo ukipangishia itakuwa ni vyema zaidi hiyo pesa hata ukamgaia na Mansuni akawa anapata chochote kitu.
Ana, hatuwezi kusema kwamba eti tumlete Mansuni na mume wake waje wakae pale. Yule ni mwanaume, anatakiwa apambane. Hatuwezi kumtengenezea maisha ya urahisi. Labda kama wameshindwa kabisa kulipa kodi na hawana mahali pa kukaa, na kuwapatia muda mfupi wa kuweza kukaa pale wakati wakijipanga. Lakini hapo pa kusema kwamba tuipangishe na niweze kumpatia Mansuni pesa nusu yake itakayotoka pale,
Hata mimi pia nimeona hilo ni wazo zuri.
Basi mama, mimi niseme hilo ni wazo zuri na nitakusapoti 100%. Mama, maisha yetu yamebadilika sana na kiukweli siwezi hata kusema. Nimekuwa na amani, nimepata kila ninachokitaka, japo sio vyote. Bado nasubiria niweze kupata mtoto, lakini ninamwamini Mungu, ni mwaminifu. Atanipa kila kitu chake kwa wakati, kama alivyonipa mume ambaye ananipenda.
Sio kama unavyofikiria rafiki yangu. Mimi nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa nakusubiria wewe kwa kweli.
Ninavyofikiria vipi Melissa? Kwa nini hukunipigia simu wakati unakuja hapa? Unajua kwamba mimi na shemeji yako huyu aliyeketi hapo tuna matatizo. Ulipaswa kunipigia simu.
Akupigie simu? Simu ya kazi gani? Wewe ni nani hapa? Hii ni nyumba yangu. Mimi ndo ninapaswa kuamua kile ambacho kitakachoendelea hapa katika hii nyumba, lakini sio wewe. Na wewe Melissa, utamwambia huyo mwanamke ukweli ama nimwambie mwenyewe kutoka katika kinywa changu?
Ukweli? Ukweli gani ambao Melissa anatakiwa kuniambia?
Mzee Ringo, lakini tunaweza kuketi chini na kuyazungumza haya na pande yoyote isiweze kupata maumivu. Sidhani kama tunatakiwa tuseme namna hiyo. Tungemsikiliza kwanza, anaonekana amechoka.
Sina huo muda wa kuweza kupoteza na nyinyi watoto wadogo. Umenisikia wewe Melissa, na huyo mwenzako kinyangarika mdogo ambaye ni mpumbavu, anategemea pesa za wanaume aweze kula, alafu baadaye anakuja kuwatupa wanaume kama takataka. Kwanza sitaki kumuona katika nyumba yangu. Nenda kabebe kila kilichokuwa cha kwako, alafu nisikuone hapa. Na kuanzia leo hii unatakiwa ujue kwamba mimi Mzee Ringo sitaki kukuona karibu na mali yangu yoyote. Naomba uweke ufunguo wangu mezani na uweze kuondoka.
Lakini tunaweza kumwacha akapumzika hata dakika chache jamani. Ndo kwanza ameingia humu ndani. Mzee Ringo, najua una hasira sana. Lakini je, unaweza kumsamehe hata kwa dakika chache akapata mapumziko?
Hiyo michezo ya kitoto msije mkanipangia mimi kabisa, hata dakika moja. Umenisikia wewe Melissa? Uliamua kuingia katika haya mahusiano mwenyewe.
Mahusiano? Ni mahusiano gani ambayo mnazungumzia? Melissa, uko katika mahusiano na Mzee Ringo?
Na wewe tulikuwa katika mahusiano gani? Mahusiano ambayo mimi na wewe tulikuwepo ndiyo mahusiano ambayo niko mimi na Melissa. Sasa unaweza kuondoka na Melissa atachukua kila kitu ambacho ulikuwa unakimiliki, chochote nilichokununulia, kuanzia nyumba, gari na kila kitu atamiliki Melissa. Wewe utakwenda huko barabarani kwa hao vijana unaowataka.
Melissa, wakati wote nimekufanya kama mtu wangu wa karibu. Nimekuweka karibu na mimi, nimekuambia kila kitu ambacho kinahusiana na maisha yangu. Ulikuwa BFF wangu. Ulikuwa ni mtu ambaye nimekueleza kila kitu. Leo umeamua kunisaliti na kutembea na Mzee Ringo, mwanaume ambaye nimekuwa nikitembea naye mimi. Kumbe ulikuwa unanionea wivu kwa yote ni ambayo nilikuwa nayo. Melissa, nakuchukia. Nakuchukia na radi ishuke popote pale ikupige.
Miriam, tafadhali jamani, sikutaka kukufanyia ubaya wote huu, lakini naweza kujieleza.
Nyoka mkubwa wewe, tena nyoka mwenye sumu kali. Hujaeleza kitu gani? Una kitu gani wewe cha kuweza kunieleza? Msaliti mkubwa. Nimekuwa nikikusaidia katika pesa ambazo nilikuwa napatiwa na Mzee Ringo. Nilikuwa nakusaidia na kukununulia kila kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Nilihakikisha rafiki yangu unakuwa na furaha. Lakini haya ndo malipo yake. Nakuahidi. Nakuahidi Melissa, hautoka na huyu mzee kwa amani. Hautoka naye kwa amani hata dakika moja. Kama umeweza kunifanyia mimi, unaweza kufanya kwa watu wangapi mambo kama haya? Wewe ni muuaji.
Ukishamaliza kulalama, beba vimtumba vyako vya bei rahisi na utoe huku ndani kwangu. Beba takataka za nguo zako zote. Ulijua kwamba wewe ni mwanamke, kumbe huna kitu chochote. Ufuska tu. Ulinitegemea kwa kila kitu, nikakupatia kila kitu, nikakupenda, nikakupa, alafu naletea upumbavu. Nguchiro wewe, bata mzinga. Sasa njaa itakwenda kukumaliza. Toka kwenye nyumba yangu, kibwengo mwandamizi wewe.
Sipaswi hata kulia, sipaswi kudondosha chozi. Naona kama nimetoa mzigo wa dhambi. Mwanaume ambaye nilikuwa siwezi kutembea naye sehemu yoyote,
Mwanamume ambaye silikuwa siwezi kumtambulisha sehemu yoyote. Wewe na Melissa, you deserve each other. Hauwezi kunipata mwanamke mwenye akili timamu kama mimi. You deserve one another. Na kuanzia leo hii, Melissa, nisikuone katika himaya yangu yoyote. Na kama unafikiri umepata mwanaume ambaye atakutunza katika maisha yako yote, let me tell you one thing. Huyo mwanaume aliyekaa hapo, jinamizi lililokaa hapo, litakupatia pesa, lakini lita control all your life. Hautakuwa na furaha. Umekaa na kibabu kina sura mbaya, nilikivumilia, nikabeba matatizo yako. Now niko free. I am free again. Naweza kudate wherever I want.
Toka hapa, mfa maji wewe, uishi kutapatapa wakati wote ukujua kwamba nina sura mbaya mpaka sasa hivi. You better go kabla sijafanya kituko ambacho kila mtu atani tizama hivi ashindwa kuelewa this is Mzee Ringo ama ni kitu gani. Umenisikia vizuri wewe, msichana mdogo?